Mungu alipotuumba binadamu alituumba na nafsi, lakini pia alituumba na akili ambazo aliziwekea uwezo wa kung'amua, yaani mawazo. Mawazo haya yaweza kuwa mazuri au mabaya, hutufanya kufikiria sana katika maisha yetu ya kila siku, lakini inafikia wakati mawazo yetu yanajifunga kama vikombe vilivyofungwa, haviwezi kujifungua. Wakati mwingine tunakuwa kama tuko ndani ya jela, tumefungwa kimawazo. Hapo ndipo huanza kupoteza matumaini. Ndiyo, wakati mwingine hujitazama na kujiona kama sio watu wa thamani. Upendo pamoja na chuki hujirudia kwetu sisi wenyewe, hujichukia badala ya kujipenda. Hutazama mbele na kuona malengo yetu hayawezi kutimia kwa sababu ya maadui njiani. Vichwa vyetu hujaa mizigo ya kimawazo. Hapo ndipo sasa misongo ya mawazo huweza kutuandama kwa kiasi kikubwa. Huweza kutapatapa huku na kule tukitafuta misaada pasipo kujua wapi tutafanikisha. Wakati mwingine huenda katika njia ambazo hatujui tunaelekea wapi. Huchoka kabisa binadamu. Sisi binadamu wakati mwingine hujitazama umri na masaa na siku, tunaona kama tumechelewa. Tazama, huweza kujuta tunapoona matatizo mbalimbali yako mbele yetu yanatukabri. Basi akili zetu hutenda kazi kama mashine ambayo imekosa oil. Ndipo huweza kutenda matendo ambayo jumuiya au watu na jamii huweza kutushangaa. Wakati mwingine tunaweza kujidhuru au kuwadhuru watu wengine, huwachukia hata wanaotupa misaada. Lakini psychology ni tiba, yaani mental health. Tujifunze na psychology. Karibu tujifundishe namna ya kuweza kutazama mwanga wa kimawazo ulio na matokeo chanya. Turudishe akili zetu katika ufanyakazi ulio vema kabisa. Malengo yetu, mishale ya akili zetu ilenge katika imani, ilenge katika kujiamini ndani ya akili zetu. Lakini pia tunaweza kupiga hatua za kimaisha mbele baada ya kujifunza mambo kadha wa kadha ya kisaikolojia. Hatutakuwa tena ni watu ambao tuna hofu kama inavyoonekana. Tutajenga self management, yaani kujitegemea. Haya ni maisha, usiogope. Changamoto tumeumbiwa wanadamu. Karibu tujifunze. Karibu tujifunze saikolojia. Karibu uweze kustawi upya katika akili yako, uweze kufikia malengo ya yale uliyoyatazamia na hata yale uliyoyapanga. Utakuwa mshindi. Psychology ni tiba. Naipenda saikolojia. Naipenda saikolojia. Karibu na wewe uipende saikolojia. Karibu katika mijadala mbalimbali inayopatikana katika peji yangu ya Facebook inayoitwa Saikolojia na Maisha. Pale tutajifunza vitu vingi. Karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0743437158, au unaweza kulike na kushare page yangu ya Facebook Saikolojia na Maisha. Karibu tujifunze. Karibu tujifunze. Asante. Mungu alipotuumba binadamu alituumba na nafsi, lakini pia